Mheshimiwa Sifuna. Haya, musikie. Karibisheni Mheshimiwa Sifuna kabisa nalo, karibisheni eh. Haya.
Haya, Narok hoye! Langu ni moja tu kama seneta wa Nairobi, kuwakaribisha rasmi tarehe 20 kule kaunti ya Nairobi, si ndio? Nyinyi hapa, unajua uzuri wa Masai ni watu ambao wanachukua msimamo, watu ambao wakisema tunaenda njia hii, tunaenda njia hiyo, si ndio? Kuna jamaa mwingine ati yeye ndio sijui waziri wa mambo ya usalama ya ndani, na akiongea kwa giza unaweza fikiria ni msichana ya miaka 6. Sasa hii mtu ameshindwa na magaidi 20 hapa Baringo, wanazungusha yeye kama mtoto mdogo. Wezi wa ng'ombe wamemshinda. Atawezana na watu milioni 1 kuingia State House? Kindiki atawezana na baba kweli? Muko tayari kuja Nairobi? Hii ndume mlichagua anaitwa Olekina. Mimi nimeambia yeye afikishe nyinyi tu pale Westlands. Kuanzia Westlands mimi nachukulia nyinyi hapo, tunaingia na nyinyi State House. Wangapi mko tayari? Asante sana, Mungu awabariki Narok. Thank you so much.
Haya. Haya, sasa nataka munisikize kidogo kwa sababu baba ako na ujumbe ambaye anataka kuwapatia. Tuko na vijana na nataka munisikize vizuri. Mkiangalia baba hapa, mkiangalia Martha Karua na Kalonzo Musyoka, si ni watu ambaye wamekomaa kwa miaka yao? Na si ni watu ambaye wako na mali yao nyumbani? Basi munisikize, na ule mwenye ako na masikio asikie. Hii vita si ya baba Raila Amolo Odinga ama Martha Karua ama Kalonzo Musyoka. Hii vita ni yenyu. Nyinyi vijana ndio hamna nini kazi. Nyinyi ndio baba anapigwa na jua, amekuja hapa ametembea na miguu kwa sababu yenyu. Baba miaka yote yeye ndiye alileta katiba Kenya hii, katiba ambaye sasa ndio tunajivunia. Mimi nataka kuambia Ruto na